Mlipuko wa guruneti hapo jana katika barabara ya Juja hapa Nairobi, katika eneo la Pangani, ndani ya gari la uchukuzi, mtu mmoja zaidi ameripotiwa kuaga dunia hii leo katika hospitali ya Kenyatta, na hivyo idadi walioaga dunia kupanda kufikia watu 6. Frank Otieno anaarifu zaidi.
Ndani ya hospitali ya taifa Kenyatta, Emmanuel Mbithi anauguza majeraha aliyoyapata kwenye shambulizi linalokisiwa kuwa la ugaidi, majeraha aliyokumbana nayo alipoingia ndani ya gari la uchukuzi wa umma katika barabara ya Juja eneo la Pangani.
Ilikuwa imejaa, lakini kuna kijana alishuka na mimi nikaingia, nikaenda kukalia hiyo nafasi yake huko nyuma. So tukiendaenda kidogo vile ni hapo Pangani kuna traffic controllers, traffic police wana control traffic, alikuwepo, ndiye alisimamisha magari. Tukikaa hapo ndio nilisikia tu pa a blast na nika blackout.
Mbithi ambaye alikuwa na ugumu wa kumpigia mkubwa wake simu ili kumjuza juu ya ajali iliyompata, alilazimika kuomba msaada wa mwanahabari Sharon Momanyi kumsaidia kubonyeza simu yake ili mwajiri wake afahamu aliko. Papa hapa hospitalini Kenyatta amelazwa Joseph Musyoki Mwasia mwenye umri wa miaka 23. Mwasia hana budi kumshukuru Maulana kwa kuwa angali hai. Alikimbizwa hapa jana kutoka Wajir akiwa na majeraha kadhaa ya risasi kwenye kile anachokitaja kuwa uvamizi wa shambulizi la ugaidi. Watu wasiojulikana walimimia risasi mchuuzi huyu wa barafu mjini Wajir, yeye pamoja na wengine bila kutarajia.
Hizi huku kwingine hakuna risasi, zilikuwa zinangonga zikitoka. Hii ndio ilingonga hapa ikang'oa meno, ikabandia hapa, ikakuja mpaka hapa. Sasa hii ndio nangojea kwenda theater.
Daktari Ruguru Nyaga wa hospitali ya Kenyatta anathibitisha visa vya mashambulizi hayo ya Pangani na Wajir.
Two have gone to theater. They had gunshot wounds, and the other five have been admitted.
Wakati huo huo, anasema mgomo wa madaktari umeathiri viwango vya huduma zinazotolewa kwa wagonjwa hapa.
But the situation is overwhelming. We have very many patients, and we are overstretched, but we are trying to manage. We are hoping that the strike will end soonest.
Ni mashambulizi yanayozua hofu huku Wakenya wakiachwa kushangaa ni lini jinamizi la magrunedi litatuondokea. Aidha, yanakuja wakati Wakenya wameanza kujumuika kwa msimu wa sikukuu ya Krismasi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.